Kuendelea na safari, bila wewe hatuwezi Bwana, bila wewe hatuwezi Bwana, bila
Miili ya watu wawili ambao ni Agnes Chao na mwanaye Rehema Chao waliofariki kwenye ajali ya gari aina ya Raumu katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro imepumzishwa katika kijiji cha Nganyeni katika kata ya Mwika Kaskazini, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Rehema, mama yake mzazi, na mfanyakazi mmoja walifariki dunia wakiwa safarini kwa ajili ya maandalizi ya kufunga ndoa ya Rehema ambayo ilipangwa kufanyika Disemba 2, 2023 katika eneo la Oldonyo Sambu baada ya kufanya send off Novemba 24 mkoani Morogoro. Familia hiyo ilikubaliana kuipumzisha miili hiyo ikiwemo mwili wa Rehema ambaye alitarajia kufunga ndoa na mchumba wake Amani Molel.
Nashukuru. Mimi naitwa Godchance Nicholas Chao. Huyu mama aliyefariki na mtoto wake ni mama yangu mdogo na dada yangu. Mimi nilikuwa niko Moshi nikapata ripoti kwamba wamepata ajali maeneo ya Lembeni. Nilichokifanya maeneo ya Lembeni, baadaye nilianza kujulisha wengine na kuwapa ripoti kwamba dada yetu amepata ajali. Dada yetu amepata ajali lakini hatukujui yuko hali gani. Na baadaye tupata ripoti kwamba walifariki wote wakiwa na msichana, walifariki watu watatu. Kwa hiyo nilianza kujulisha ndugu na jamaa na marafiki. Na kwanza nilimjulisha baba mdogo, baba mdogo akajulisha wengine. Basi na leo ndio tumekuja kumpumzisha dada yetu na mama yetu. Huyu ni mama yangu mdogo na huyu ni dada yangu ambaye tulikuwa tumefanyia send off Morogoro, na then harusi ilikuwa ni leo. Kwa hiyo Mungu alimpenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Nashukuru sana Mheshimiwa Millard Ayo. Asante sana. Naitwa Mr. Kome Felix, ni mwanafunzi chuo kikuu Tumaini University Makumira, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru. Msiba huu ni wa shangazi yangu pamoja na binamu yangu ambao wamekwisha lala leo kama ibada ilivyoelekezwa na Mheshimiwa mkuu wa jimbo Kelvin Kohola mchungaji, wamekishwa lazwa mahali pema peponi. Shangazi na pamoja na binamu yangu, dada yangu Rehema wamekwisha lala sana. Taarifa zake nilizipata nikiwa katika chuo kikuu Tumaini University Makumira, wakati nilikuwa discussion na marafiki zangu baadhi, wakaniambia kuna taarifa tumeona, lakini mimi nikamwambia huyu nafahamu na ni shangazi yangu pamoja na binamu. Lakini hapo ndipo taharuki na kupata maumivu makali kwamba nimepata msiba wa ndugu, shangazi pamoja na binamu yangu Veronica, no, Rehema Diaz Chao.
Ulishiriki kwenye send off ambayo ilifanyika Morogoro?
Ndio. Katika kwenye send off ilikuwa ni nzuri, imefana, wamependeza, watu walifurahi, wakafana kabisa. Kichaga na kuambia walifana. Lakini hatuwezi kumpangia Mwenyezi Mungu mipango yake, lakini Mungu ndiye mhusika mkuu na Mungu ndiyo anapanga kwamba utaondoka, utakaa, utabaki, vitu kama hivyo. Lakini hatuwezi kwenda against beyond the God wish. Hatuwezi tukaenda kinyume na Mwenyezi Mungu alivyosema, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo ameyafanya. Kila jambo tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.